Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, leo tukiendelea na kitabu cha Shurutu Salah wa Arkaanuha wa Wajibatuha, na tumefikia katika furudhul wudhu. Baada ya kumaliza kuelezea shurutul wudhu, leo tunaingia katika furudhul wudhu, faradhi za wudhu. Qala rahimahullah wa qawluhu wa amma furudhuhu fasittatun, ama faradhi zake, faradhi za udhu ni sita. Ghaslul wajhi, kwanza ni kuosha uso. Wa minhu almadmadhatu walistinshaq, na vile vile kuingiza maji mdomoni, almadmadha, kuingiza maji mdomoni na kusukutua. Walistinshaq, na kupandisha maji puani kisha kuyavuta kuyatoa. Wa hadduhu tulan, na mpaka yake kwa urefu, min manabiti sha'ri ra'si ila dhuqn, yani urefu wake uso ni kuanzia kwenye hii sehemu ya mwisho ya nyele mpaka kwenye kidevu. Wa ardhan, na upana wake sasa, ila furu'i al-udhunain, mpaka mwisho wa masikio. Sawa. Wa ghaslu al-yadain, sasa ya pili, kuosha mikono, ila almirfaqain, mpaka kwenye viwi viwili. Na tatu, wa mashu jami'i ras, na kupangusa kichwa chote. Wa minhu al-udhun, pamoja vile vile na masikio, na kupangusa nyele sote ni kuweka vidole vyako hivi vya gumba. Inshallah takuja kuonyesha. Unaweka hivi kisha unaleta mpaka hapa kwenye kisogo, alafu unarudisha tena, baadaye unamalizia na unapangusa masikio. Naam. Nne, wa ghaslu rijlaini ila alka'bain, na kuosha miguu miwili mpaka kwenye vifundo vya miguu. Kuosha miguu kuanza kwenye vidole huku, na mara nyingi madamu tunaona mfereji maji yanatoka, mtu anaanza huku, nafaa uanze kwa vidole. Hata mikono pia, tunapoosha mikono yetu, madamu maji yatoka, utaona wengine wanaweka mkono hivi, wanaanza kuosha kwenye viwi, ambayo hiyo makosa. Wafaa uoshe, uweke mkono hivi chini, maji yakitoka unaanza kwa vidole unaosha hivi. Inshallah tutakuja kuelezea yote. Na ya tano, wa tartib, yani kufuata kwa mpangilio. Kufuata kwa mpangilio vipi? Ukitoka uso unaenda kwa kuosha mikono, ukitoka kuosha mikono unapangusa kichwa, ukitoka kupangusa kichwa unaosha miguu. Yani bitartib, sio kuacha taratibu. Ni vile mtu mara aanze kuosha uso kisha osha miguu kisha pangusa kichwa, atakuwa hujafuata taratibu. Hiyo ya tano. Walmualat, na ya sita ni kule kufuatilisha hapo kwa hapo. Yani ukisha kuosha uso immediately hapo hapo unaosha mikono. Ukishamaliza kuosha mkono hapo hapo unaenda unaosha kichwa. Lakini mtu kuacha kuosha, kuacha kufanya mualat ni vipi? Mtu ameosha uso, mara akaenda huku akaenda huku, mara anazungumza na huyu, maji yanatoka, alafu baadaye mara akaosha mikono.
Mara shaanza story, zungumza masuala ya ball na nini. Sasa huko utakuwa mtu amekosa ile muwalat. Muwalat ni pale unapoosha uso immediately hapo hapo unaendelea unaosha kiungo kingine. Alafu Sheikh rahimahullah, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab anaeleza, anasema wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ya hizi faradhi za udhu ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mliamini, idha qumtum ila salah, basi pindi mnaposimama kutaka kuswali kwa ajili ya swala, faghsilu wujuhakum, basi osheni nyuso zenu, wa aidiakum, na muoshe mikono yenu. Hapa haijaanza almarafiq ila aidi, imeanza wa aidiakum, mikono, ila almarafiq, kwenda kwa mpaka kwenye viwi vyenu. Wamsahu biruusikum, na pia vile vile mupanguse vichwa vyenu. Wa arjulakum ila alka'bain, na muoshe miguu yenu mpaka katika vifundo vya miguu. Wa dalilu tartib, na dalil ya kufuatanisha, yani kufanya kama vile tartib, ikitoka kiungo hiki inaenda kiungo hiki kwa mfuatilizo, ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam pale aliposema ibda'u bima bada Allahu bihi, anzeni kwa alichoanzia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dalilu almuwalat na dalil ya kufanya muwalat, yani kuendeleza bila kukatiza, ni hadithu sahibi lumaati, ni hii hadithi ya yule mtu ambaye alikuwa aliosha alafu akakatiza. Hadithi an nabii sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema annahu, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam lamma raa rajulan, Mtume wakati mmoja alipomwona mtu fi qadamihi, katika mguu wake, lumaatan, yani ako na sehemu fulani hivi hajosha mguu, yani kuna sehemu fulani pako wazi maji hayajafika. Qadra dirhami, yani mfano wake ni kama mfano ndogo ya sarafu ya dirham. Lam yusibha alma, sehemu kama hiyo haijapata maji. Fa amarahu bil i'adati, Mtume akamwamrisha afanye nini? Arudie tena, arudi aende akatawadhe. Kwa hivyo hii ilikuwa ni matn ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Sheikh Al-Badr hafidhahullah sasa anaelezea hizi, asema sifatul wudhui, sifa ya udhu, namna ya kutawadha, jaat mubayyanatan fi kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Sifa ya kutawadha imebainishwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa fi kitabillahi azza wa jalla, na katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, jaat fi surati al-Maida, imekuja katika suratul Maida, fi qawlihi ta'ala, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mlioamini, idha qumtum ila sala, pindi mnaposimama kwa ajili ya swala, faghsilu wujuhakum, basi osheni nyuso zenu, wa aidiakum ila almarafiqi, na mikono yenu mpaka kwenye viwi vya mikono, wamsahu biruusikum, na zipanguseni vichwa vyenu, wa arjulakum ila alka'bain, na osheni miguu yenu mpaka kwenye vifundo vya miguu. Sheikh Al-Badr hafidhahullah anaendelea kusema, anasema wa maana qawlihi, na maana kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema idha qumtum ila salati, yani mnaposimama kwa ajili ya swala, maana yake ni kuwa ai aradtumul qiyama, mnapokusudia kuswali, aradtumul qiyama laha, pindi mnapokusudia kuswali, wa antum ala ghairi taharatin, na mkiwa hamna udhu, hauko katika tahara. Mithlu qawlihi ta'ala, kama mfano katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema fa idha qara'ta alqur'ana, basi mnaposoma Qur'an, fasta'id billahi minash shaitani rajim, jikingeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala dhidi ya shaitani aliyefukuza. Ndo asema ai idha aradta alqiraa, yani unapokusudia kuisoma nini ile Qur'an, lazima upige nini a'udhu billah. Wa amma sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ama katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqad jaat, Na kwa hakika imekuja min qawlihi wa fi'lihi sallallahu alayhi wasallam, imekuja kauli na hata matendo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa min dhalika, na miongoni mwa hayo ni hadithi ya Humran maula Uthman bin Affan. Hadithi ya Humran, huyu alikuwa ni katika wale watumishi wa Uthman radhiallahu anhu. Annahu raa Uthman, alimwona Uthman radhiallahu anhu, daa biwadhuin, aliitisha chombo cha kutawadhia. Fa afragha ala yadayhi min inaihi, basi Uthman radhiallahu anhu akaingiza ile mikono yake kwenye kile chombo cha kutawadhia. Faghasalahuma thalatha marrat, akaosha mikono yake mara tatu. Thumma adkhala yaminahu fil wadhu'i, kisha akaingiza mkono wake wa kulia kwenye kile chombo cha kutawadhia. Thumma tamadmada, kisha akasukutua. Wastanshaqa, akaingiza maji puani. Wastanthara, kisha akayatoa. Thumma ghasala wajhahu thalathan, kisha Uthman radhiallahu anhu akaosha uso wake mara tatu. Wa yadaihi ila almirfaqaini thalathan, na akaosha mikono yake mpaka kwenye vivi vya mkono mara tatu. Thumma masaha birasihi, kisha akapangusa kichwa chake. Thumma ghasala kulli rijlin thalathan, kisha akaosha kila mguu mara tatu tatu. Thumma qala, kisha Uthman radhiallahu anhu akasema, raaitu nabiyya sallallahu alayhi wasallam, nimemuona Mtume sallallahu alayhi wasallam, yatawadhau nahwa wudhui hadha, akitawadha namna udhu kama vile mimi nilikuwa nikitawadha. Waqala, kisha Mtume akasema, man tawadhaa nahwa wudhui hadha, yeyote yule ambaye kwamba atakayetawadha kama hivi mimi nilivyotawadha, thumma salla rak'atayn, kisha baada ya kumaliza kutawadha akaswali raka mbili, la yuhadithu fihi ma nafsa, kisha akawa hazungumzii nafsi yake, yani akawa hazungumzi na yote, yani mawazo yake hana mawazo ya kidunia, yani mawazo yake yote yameenda katika swala. Ghafara Allahu lahu, Mtume anasema basi Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe yeye ma taqaddam min dhambi, yale madhambi yake yaliyotangulia. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kisha Sheikh Al-Badr hafidhahullah anasema, wa ghaslu al-a'dha'i thalathan huwa al-wudhu'u al-kamil, na kule kuosha viungo mara tatu tatu huo ndo ni udhu kamili. Wala yajuzu ziyadatu ala dhalika, na haijuzu kwa Muislamu kuosha zaidi ya mara tatu. Mtu aseme ngoja ninio mimi nizidishe, aoshe mara nne nne, yani ataka ajiona kama anatawadha sana, atawadha mara nne nne, haijuzu. Waqad jaa alwudhu marratayn marratayn wa marratan wa marratan, na kwa hakika zimethubutu hadithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitawadha kila viungo mara mbili mbili. Hadithi nyingine alikuwa akitawadha mara moja moja. Walwudhu alwajibu, na ule udhu ambao kwamba ni wajibu na lazima, marratan marratan wahidatan, ni mtu kutawadha mara ngapi? Mara moja. Tena mustawibatun jamia a'dha'i alwudhu, ikiwemo viungo vyote vya udhu tena kwa ukamilifu. Basi ndugu Muislam, insha Allah katika kikao utakachokuja tutaanza kuelezea moja baada moja hizi faradhi za udhu. Tutaanza ghaslul wajhi, vipi kuosha uso, tuingie katika kuosha mikono, kupangusa kichwa, kuosha miguu. Tutaenda moja baada moja inshallah katika kikao utakaokuja. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.